Labda kwa historia fupi tu, sisi kama Asas Group kuanzia mwaka 2014 wakati tunaomba ISO International Standard, tayari tulikuwa tuna HSEQ team, Health Safety Environment Quality, ambaye tumekuwa tuna wataalam ground kwenye kila ofisi zetu. Hii department inahusika na kutoa mafunzo kwa baadhi ya staff wafanyakazi wetu jinsi ya kuwa na kujikinga na maradhi mbalimbali na kuwa na usalama kazini, jinsi ya kutumia mashine na vitendea kazi vyao. Mwaka jana Disemba, wakati Uchina wametangaza kuwa na hivi virusi, sisi kama kampuni tulikaa meeting na kuona tunafanya emergency prevention gani kwa watu wetu, kwa sababu kama mnavyoelewa tuna malori ambaye yanaenda nchi mbalimbali ambaye yanavuka boda mbalimbali, na kama Tanzania ndio tunaongoza kuwa na boda nyingi East Africa, kama sikosei boda 7. So tulipokaa ground tukaongeza awareness ya kutoa elimu kuhusu hichi kirusi. Lakini kama unavyojua, kama mamlaka husika serikali haijatoa tamko rasmi, huwezi kwenda publicly, lakini internally lazima mnakuwa mnafanya kitu. So Ijumaa ilipotoka lile tangazo la Wizara ya Afya jinsi ya kujikinga na hichi kirusi, kitu cha kwanza tuliamua kutengeneza kipeperushi na kuvigawa kwa wafanyakazi wetu pamoja na media houses. Vile vile tukaamua kuchukua hatua zaidi ya kutoa tangazo kulisponsor pale Samora kwenye ile big screen. Hatukuishia hapo tu. Tumeanza kutoa elimu kuanzia mpakani Tunduma kwenye ofisi zetu mpaka kuja huku Iringa na ofisi zetu. Kwa mfano, labda niwapeni mfano mdogo, pale ofisini kwetu chini tume isolate emergency room, ni chumba cha dharura. Ikionekana mtu ana symptoms tunasema au dalili ya kuwa na hichi kirusi, anakuwa isolated kwenye kile chumba, na tumewapa training wafanyakazi wetu wasiwe na panic. Unajua panic ni inayosema ni cause kuliko hichi kirusi, kwa sababu unaweza kuta wamshike, wamemzunguka, lakini tumeselect special team ambayo wanakuwa na PEP ambayo tunaita uniform za dharura ambayo walionyesha pale kwenye presentation, watu watatu tu ambaye ndio wakiwa na zile PEP wataruhusiwa kumpeleka kwenye kile chumba. Wakati huo timu yetu emergency inatoa information au taarifa kwa mamlaka husika ambaye ni hospitali ya mkoa, kwa sababu tukisema tuchukue jukumu letu umpakie kwenye gari wampeleke hospitali, watu wamepanic pale ofisini, unakuwa huja prevent kitu, unakuwa umesababisha panic na kile kirusi kinaweza kaenea. So tukaamua kutenga ile ofisi au emergency room kwa ajili ya kumuisolate wakati vitu vingine vinaendelea, ili kama timu ya hospitali naye itatuma watu wake kuwa na PEPs na ambulance ili imchukue mgonjwa yule impeleke hospitali. Vile vile nilikuwa naongea na mkuu wa wilaya jana, sisi kama ASAS tuko tayari kutoa elimu kwa kufuata maelekezo ya ofisi ya mkuu wa wilaya, kama ni stendi, sehemu za mkusanyiko, media houses. Kwa mfano toka wiki iliyopita Bwana Cosmas hapa amekuwa akitoa mafunzo kwenye media house kama Nuru FM, Iboni FM kwa gharama ya kampuni. Vile vile niombe kama kwa private sectors wenzetu, tunajua hapa Iringa tuna viwanda vingi na kuna private sector wengi, wanapopewa agizo, kwa mfano tumeambiwa sasa hivi tuweke hand sanitizers maofisini kwetu, kuosha mkono, naomba lisichukuliwe kama ni labda ni agizo la kuwaoppress. Hapana, hii ni kwa ajili ya kuprevent sisi wote, na ningependa kama pia tunaweza kuwa labda na kikao cha private sectors wengine waweze kuelimishwa juu ya hiki virusi, manake jinsi ya taarifa zinavyosambaa. Kwa mfano utakuta mtu anapost tu kwenye WhatsApp au kwenye Instagram anavyojitakia, lakini ningependa kuwasihi hasa Wanairinga manispaa tujitahidi tusubiri taarifa kamili kutoka mamlaka husika.
Kwa sababu kama tunavyosema panicking ndio chanzo cha kwanza kabla hata cha kirusi. Unaweza kukuta mtu ameenda hospitali amekohoa, mtu pembeni anatuma message, jamani, nimeona kuna mtu kaletwa kwa hospitali ya government, mjihadhari. Hii kwa kweli haipendezi, kwa sababu watu wana familia zao, watu wana shughuli zao, yani unampanikisha mtu bila sababu, kumbe mtu ameenda pale tu amepiga chafya tu. Ni hayo tu mheshimiwa, asante. Na pia tumeleta vipeperushi, tunaweza tukawapa muone jinsi tulivyojitahidi kuweka kwenye lugha nyepesi na kuweza kuwapatia waliokuwa humu ndani. Asante.